So Jumanne ya wiki hii nilikuwekea story hapa kuhusiana na anniversary ya miaka 2 ya ndoa ya Billnass na Nandy, na nikakuonyesha baadhi ya picha ambazo wameziposti wao wenyewe kwenye peji zao za Instagram. Nikasema yawezekana kuna party ilikuwa imefanyika kwa ajili ya kusherehekea anniversary hii. So kumbe ni kweli, kwenye account ya Snapchat ya Nandy kuna hizi video ambazo ameziweka kuonyesha namna ambavyo ilikuwa, sijui huu ni mjengo wao mpya ama ni wapi hapa, lakini walienjoy sana kufanya hiyo party ya kusherehekea miaka 2 tangu wafunge ndoa. Lakini kama haitoshi, kwenye Snapchat ya Uncle T, huyu jamaa ana saluni na amekuwa akipamba mastaa wengi sana, ana nywele pia anaziuza na vitu kama hivyo vinavyohusu masuala ya wanawake. So Uncle T alishare chat zake na Billnass.
Sio mdomo utafikiri bata kalalanilia sijui kama umekula makande ya moto. Mwanamke na ngai for reason. Unaona mambo hayo?
Billnass hapa akiwa anafanya order kwa Uncle T ili tu aweze kumfurahisha Nandy kwenye siku hii ya anniversary. So hapa kuna hizi chats ambazo zinasomeka. Billnass alimwandikia, tajiri, hiyo hela sio ndogo, so jitahidi VVIP treatment, mke wangu afurahi. Uncle T akamwambia limeisha, akamtumia pia namba ya account ya benki. Alafu chini hapa Billnass akamtumia receipt ambayo inaonyesha ametuma shilingi milioni 10, au sio, za Kitanzania. And then Uncle T akamwambia limeisha bosi wangu, karibu sana na asante sana. So Uncle T amepost hizo kwenye akaunti yake ya Snapchat, alafu akaandika, Nandy mizungu anaijua, he jamani, raha ya mume wako ajue kukufanyia shindi. Billnass bosi wangu, we kiboko bwana. Super billionaire body wave kwa ajili ya mke wake Nandy, bwana wako anakununulia vitu vya maana. Sasa huyu ni Nenga, 10 million ameitumia kwenda kumlipia mkewe kwa Uncle T ili afanyiwe super billionaire body wave. I don't know ni kitu gani hiki, wanawake mtanisaidia hapo kwenye sehemu ya comments, ni treatment ya aina gani hii? Lengo ni kumfurahisha tu, lakini kama haitoshi pia kwenye hizi video nadhani utaendelea kuziona hapa, kuna sehemu Billnass anamkabidhi Nandy bracelet ambayo ina madini ya Tanzanite. Sijui ni shilingi ngapi, hajaweka wazi price kwa maana ya bei, lakini unaweza ukaelewa Tanzanite ni madini ambayo bei ghali, sio bei rahisi. Kama haitoshi pia kuna kitita cha dola amempatia hapo, sijui ni dola ngapi hizo, hajaziweka wazi kwa maana ya kuzihesabu, lakini ukiziangalia ni dola mia mia zimeshiba. So you can imagine mwenyewe kwa mtu ambaye unafahamu dola ni kiasi gani, ni hela nyingi sana.
Nanitania. Are you serious?
Rudisha kama sio serious. Rudisha ndugu yangu.
Haya. Man, are you serious?
Rudisha. Pesa na kazi nyingi sana za kufanya. Unashangilia nini? Hiyo sasa upoteze kama unapoteza.
Wow. Tanzanite and diamond bangle. Mimi umejuaje nataka hii?
Toka lini ukataka hiyo?
Aki Mungu, niko nataka hii bracelet kweli.
Oh.
Thank you. Thank you. Asante. Baby, asante.
I love you.
I love you more. Now I'm ready to travel to Mume wangu, mume wake nani? Mume wake nani? Baby, imagine kazi hizi. Siku ya anniversary I have to travel.
Tutasafiri weekend.
Are you sure? But Italy, you promise. Italiano.
Yeah, utaenda hata Tanga, hata Zanzibar.
Si tunaenda Italy lakini.
Yeah.
Nini watu nini kuna nini? Yaani nakwambia utazunguka kote, utaenda dunia nzima, utapotea kwenye giza, lakini usije kupata la kama hii. Nini watu.
So amemspoil hivi kwa ajili tu ya kumfurahisha kwenye kusherehekea miaka yao miwili ya ndoa. Sasa kuna ule usemi unasema kwamba mwanaume unaweza ukatoa kila kitu ukampatia mwanamke, lakini mwanamke akakununulia zawadi ya boxer ama au vest, au sio? So ndio hicho ambacho kimemtokea, I mean Billnass. Yeye baada ya kufanya vyote hivi, kutoa mamilioni ya pesa, kufanya kila kitu, yeye kapewa zawadi ya mbuzi. Yaani Nandy kampatia Billnass zawadi ya mbuzi na akamweka mbuzi kwenye gari la Billnass, lile Range ambalo alimnunulia kwenye birthday. Of course ameshafanya vingi sana, so I'm just saying tu kama sehemu ya utani. Simaanishi kwamba Nandy hamnunulii vitu vya gharama Billnass, kwa sababu hata hili gari Billnass, I mean Nandy ndiye ambaye alimzawadia Billnass kwenye siku ya birthday. So kwenye anniversary hii Nandy alichokifanya, kampatia Billnass mbuzi, na mbuzi huyu kama unavyomuona kavalishwa hayo maua sijui vitu gani, alafu kamuweka pale kwenye sehemu ya usukani. So Nenga alikuwa anakwenda kwenye gari, anafungua, anakutana na zawadi yake ambaye ndo huyo mbuzi, na Nandy anasema inabidi afanye kula supu dozi kutwa mara tatu hakikisha kwamba anakuwa na afya nzuri. So ndo hivyo, imekuwa ni siku poa sana kwao. Nafikiri ukiangalia ndoa ya Billnass na kama upo kwenye ndoa basi unaweza ukahisi kama ndoa yako labda huenjoy hivi kwa maisha ambayo wanayaonyesha Nandy na Billnass. Kiukweli watu wengi hawakutarajia kama mastaa, especially wasanii kama hivi wanaofanya kazi ya muziki, wanaweza wakaoana na maisha ya ndoa yakawa na amani na muziki, biashara pia vikaendelea kama kawaida. Ni kitu ambacho watu wengi hawakuona kama kinaweza kuja kutokea, lakini unaweza ukawa umeona mwenyewe tayari wamesha prove hilo. Mbali na kuingia kwenye ndoa, huko kwenye muziki moto ndo kama umewaka. Nandy anafanya vizuri, Billnass anafanya vizuri kwenye biashara zao pia, Nengatronics pamoja na Shush zote zinafanya vizuri sana. Na kama ufahamu ni kwamba ofisi zao ziko sehemu moja pale Sinza. Nengatronics duka lake liko kwa mbele upande wa kulia, Nandy naye ameweka ofisi yake. Kwa hiyo ofisi zao pia ziko sehemu moja. Shoutouts kwao kwa kuweza kupendana kama hivi. Nafikiri ni inspiration kwa wengine ambao bado hatujaoa, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.